Unawezaje kufungua Microsoft Excel file ambayo iko locked kwenye sheet zake, yani hauwezi kuedit wala kubadilisha baadhi ya vitu? Cha kwanza, mimi hapa nitakuwa na hii faili, nitaanza kwanza kwa kulifanyia protection, alafu tutafanya kutoa hiyo password. Cha kwanza nitakuja hapa ya Matokeo, nataka ni protect hii sheet kwa hii password kwamba mtu asiweze kuformat column, kuinsert rows, yote hiyo, kudelete, kufanyaje, kila kitu asiweze kufanya. Nitaandika password yangu hapa, labda this way, na hapa tayari iko locked kwa hii ya Matokeo. Sasa hivi nikirudi hapa, maana yake nikitaka kubadilisha hili jina sitaweza kubadilisha, hata hizi marks pia sitaweza kubadilisha. Kwa hiyo nafanya namna gani sasa kuja kuitoa hii? Cha namna, kuna namna nyingi sana za kuweza kutoa. Unaweza ukawa na program za kuweza kutoa hiyo password, unaweza ukapitia online, ukadownload file lako, lakini the easiest way ambayo haihitaji nguvu, cha kwanza katika ile file inategemea na yako ya kompyuta. Cha kwanza nitakuwa enable file extension. Mfano kama wewe vitu vyako vinaonekana katika hali hii, hazina zile dot ni nini, dot docs, dot x, less, basi inabidi urudi kwenye faili zako. Huku juu utaenda sehemu yenye imeandikwa view, sehemu uta show kama hii haipo, lakini kuna sehemu lazima kutakuwa imeandikwa file name extension. Hapa unapatiki, then utapata hizi extension ambazo mfano hii ni .xlsx. Then nita rename, halafu nita rename tu extension, nitaandika ni zip, maana yake inakuwa ni zipped file, na hapa itabadilika. Ikishabadilika hili nalifungua ndani. Ehe, naenda kwenye Excel, naenda kwenye worksheets. Kuna worksheet ya kwanza na worksheet ya pili. Hii worksheet ya kwanza ambayo ndo ile ambayo tumeiprotect, nafungua hii ni notepad. Ndani ya huu sasa ndo taarifa zetu zote zimetunzwa. Nadhani unaweza ukaona kuna baadhi ya vitu vipo, hizi nane, hizi ni data kabisa ambazo ndo zinaonekana kule, hata majina ya wanafunzi pia yako humu humu, formula zote. Kwa unachotakiwa kufanya tu ni kuenda kwenye edit, naenda kwenye find au shortcut ni control F, alafu nitaandika neno protect, alafu nitalitafuta kati ya haya maneno. Liko hapa, nimeshalipata. Katika neno hili manake linaanzia hapa, nabonyeza shift, nabonyeza na mshale wa kwenda kulia au right arrow ili kusogea mbele. Natakiwa ni select sehemu kuanzia kwenye hii less than ambayo ni ya kufungua na greater than ambayo ni ya kufunga mpaka hapa. Maana nitakuwa ni delete hiyo sehemu ya protection na nitakuwa nimemaliza. Inavyoshauriwa natakiwa utengeneze copy ya faili lako kwa sababu ukikosea hapa litakuwa corrupt, unaweza usilifungue. Kwa mimi hii sehemu nita delete na nitafunga na hii pia nitaifunga, lakini hapa file sheet 1 was modified, we want to wish to update it in the archive. Nitabonyeza yes kwa update. Then nitakuja hii ya pili pia nitaangalia kama iko protected. Nikiangalia hapa haipo, maana yake hapa namaliza na cancel. Basi nikishamaliza hapa narudi kurename tena, naandika ile nani iliyokuwepo ni XLSX, then nabonyeza yes, linabadilika faili langu la Excel ambalo sasa kwa sasa naweza ni kabadilisha jina ninavyotaka, kama ni Agnes Maisha Matamu na mambo mengine yote, naweza nikabadilisha max nikafanya vyovyote vile inavyotakikana. Subscribe for more. Karibu sana katika Kiyabo Academy.